Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Balozi Augustine Mahiga amesema nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimeazimia kuanzisha vituo vya pamoja vya forodha ili kuondoa vikwazo katika biashara pamoja na kusafiri ili kukuza uchumi wa nchi hizo. Balozi Mahiga ametoa kauli hiyo wakati wa kuzindua vituo vya forodha vya ushuru wa pamoja katika nchi za Kenya na Tanzania katika mji mdogo wa Holili uliopo mpakani mwa nchi hizo, ikiwa ni hatua ya kurahisisha suala la uchukuzi na ushirikiano kwa wananchi na nchi hizo katika kufanya biashara zao. Taarifa ya Sechelela Kongola inafafanua zaidi.
Uzinduzi wa kituo cha ushuru wa forodha nchini Kenya, ambapo waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Balozi Augustine Mahiga, ambaye pia alikata utepe wa kuashiria uondoaji wa vikwazo katika mipaka kwa wananchi na wafanyabiashara.
Long live the OSBP.
Kisha akakata utepe uzinduzi wa ofisi ya forodha kwa upande wa nchi ya Tanzania. Mara baada ya kufanya uzinduzi wa vituo hivyo, akazungumza na wananchi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli waliofika kushuhudia hatua hiyo, ambaye amesema lazima kuondoa vikwazo vyote vinavyowakabili wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili waweze kufanya biashara zao bila vikwazo.
Sasa katika hilo lazima kuondoa vikwazo vya aina mbili. Kuna vikwazo vya forodha. Kama unaleta mzigo hapa nitakutoza forodha, kama unapeleka kule nitatoza forodha. Hicho ni kikwazo, lazima tuondoe. Na sisi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tumesema tutakuwa na umoja wa forodha, na ndiyo maana katika kuondoa vile vikwazo ambavyo sio vya forodha tumeamua tuwe na vituo vya kutoa huduma vya pamoja kama hiki tunachokifungua leo.
Waziri wa Kazi na Jumuiya ya Afrika Mashariki Phyllis Kandie amesema kuna umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana baina ya nchi na nchi.
Watumishi wa serikali kutoka upande wa Tanzania na kutoka upande wa Kenya wakifanya kazi pamoja na kuhakikisha kwamba wamepatia wafanye kazi na wale wenye wanapita hii boda huduma mzuri, ili tuone ya kwamba kwa sasa na kwa wakati ujao watu wa biashara wamepewa ile huduma inayofaa.
Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Richard Sezibera amesema lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kurahisisha kuwasaidia wananchi wa jumuiya hiyo hususan katika masuala ya biashara.
Lengo la jumuiya yetu ni kurahisisha shughuli za wananchi wetu na kuwasaidia kuwa wawekezaji kwenye jumuiya yetu.
Uzinduzi huo wa vituo vya ushuru wa forodha hautaishia kwa nchi ya Kenya na Tanzania, bali utafanyika kwa nchi nyingine zote zinazopakana na Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sechelela Kongola, TBC, Holili, Kilimanjaro.